Hapa siku hizi soda ni shilingi ngapi?
Sijajua kwa kweli. Unataka ununue soda?
Soda mimi sitaki ninunue. Lakini tunasemaga
Zamana ya kreti moja.
Tunasema kreti moja.
Jamani, mimi ni mwandishi wa habari, naomba kushiriki kikao hichi. Naweza mkaendelea.
Januari 2023, hapa ni katika kata ya Nduruma iliyopo katika halmashauri ya Arusha DC kwenye wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Tumekuja hapa, nyuma yangu ni nyumba ambayo awali tulipata taarifa kutoka kwa baadhi ya wasamaria wema kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hapo. Wazee wanaojiita ni wazee wa kimila wamekuja hapa kwa ajili ya kumaliza jambo fulani.
Kwa mimi ni msamaha tu, nimekuja kuomba kwamba tusamewe kwa sababu watoto wameharibu, na watoto wakiharibu, jamani, nao watu wazima wao wapatane.
Tukio lenyewe lilikuwa hivi: siku ya Jumapili tarehe 22 ya mwezi huu, binti mmoja ambaye anaishi katika nyumba hii alivamiwa. Alipovamiwa akatekwa na kutaka kupelekwa sehemu isiyojulikana. Lakini binti huyo alikuwa anaenda kuoga bafuni nje, akakutana vijana takriban wane ambao walikuwa wanamsubiri, wakamshika kwa nguvu, wakampakiza kwenye bodaboda, wakataka kumpeleka kusipojulikana. Lakini wakati anaelekea barabarani akawa anapiga kelele ingalau kutafuta msaada. Lakini wasamaria wema ambao pia wana mioyo ya huruma wakamwona binti yule. Sasa alikuwa anajaribu kuvutana nao ili kuruka katika pikipiki, pikipiki yenyewe ikazima. Lakini watu walipojitokeza sasa, bwana mmoja anajulikana maarufu sana Msukuma hapa akamsaidia binti huyo kwa kupambana na vijana wale ambao walikuwa wanataka kumteka huyo binti.
Mimi nilikuwa kwangu, nilisikia kelele. Baada ya kusikia kelele nikakimbia. Sasa baada ya kukimbia ubinti akawa amejisaidia, akatoka kutoka kwenye ile pikipiki. Sasa baada ya kutoka kwenye pikipiki pale kwa wanavutana vutana. Mimi nikafika pale nikamkuta binti tayari ameshafanyaje? Yuko uchi. Sasa binti yuko uchi, nikawa naambia mama, jamani sogeeni hata mfunge hata kanga ili tufanyaje? Tuweze kumuondoa hapo.
Pikipiki ikiwa iko kwenye mwendo au ilianguka au ilisimama?
Pikipiki ilikuwa kwenye mwendo. Baada ya huyu mtoto kujirusha ndo yani pikipiki niseme ilifeli gia. Maana ilikuwa ni kwenye mwendo, alafu sasa ameenda kupiga kona, gia ikafeli, pikipiki kazima. Ni kiujumla, yani yeye alikuwa na kanga na nguo, na katika hiyo kanga walimvuta vuta mpaka kabaki uchi. Yaani ni kwamba alibaki uchi kiujumla, na alivyobaki uchi ni kwamba watu walikuwa wanafurahia jinsi alivyobaki uchi.
Wanashangilia.
Watu wanashangilia. Mbebe mbebe, mpeleke mpeleke. Mimi sasa nikafika pale nikamwambia jamani, pigeni hata kanga ile nimtoe huyu mtoto hapo. Hakuna mtu wa kumwekea kanga, kila mtu ni kusupport aende, aende. Ndio kuna mama mmoja mimi nikamvuta nikamwambia mpige huyu mtoto kanga ili niweze kumvuta. Nikamfungia kanga kiuniuni kidogo tu, mimi nikamvuta nikamtoa. Baada ya kumtoa ndio sasa nikaja naye yuko ndio akafungua kanga vizuri. Ndio vijana tukaachana nao.
Lakini tumekuja kufuatilia kutaka kufahamu hapa kikao kilikuwa kinakaa kwa ajili ya kuweza kumaliza hilo jambo, kwa sababu kijana aliyetaka kufanya jambo hilo ni kijana wa hapa hapa.
Tunategemewa sisi kama wazee tufanye jambo. Huu binti kama amekupokea kwa msamaha, umekuja hili usiende mahakamani kuzungumza tena, si ndio? Ndio. Si jana ndio umeniambia hivyo? Nikakwambia hii kuna ndama basi ya kumpelekea wapi? Ndio. Hapa. Kwa hiyo ile ndama ikishafika, huyu binti ataongea na watu wake, ameshapokea msamaha, ataenda kwa hakimu. Sio jambo moja tunaenda kutoa mzee. Hapa mahakamani nimekuja kwa ajili ya vijana wa kina Msejeki. Nikatoa hilo jambo nikapeleka nyumbani.
Walifanya kitendo hichi hichi cha kuiba tu binti.
tena kubwa Amekuja kuingilia huko ndani. Unachosema wewe mamangu kwamba wamekuja kwangu, wanakuja mtoto akisema mama hapa. Wanaingiza ndani mpaka chumbani, katoa binti wakapeleka. Ikapasuliwa chungu ambayo ilikuwa jikoni. Kuambia sasa Waarusha ati wako na mambo yao, na tukamaliza jinsi hiyo. Sasa kwa vile huyu baba amekuja, si ungepokea na leo leo ndio tujue gharama zako uliotumia. Mimi ninapoelewa kitu wetu sasa ni leo leo ndio nazungumzwa. Ulipeleka hospitalini, gharama zako hizi hapa. Ehe, mambo mengine ya askari aliyokuja kukamata hizi hapa. Mzee jinsi ndio tunafanyaga hivyo. Na ndio leo ndio tunazungumza. Kwa hiyo tukienda mbele ya hakimu.
Huyu itabakisa faini tu. Msataje si kweli?
Hivi hakimu anaweza akakubali kweli jambo limeshafika kule kama ili ye hakimu mwenyewe ataweza akakubali kurudisha nyumbani?
Sikiliza mamangu.
Na mimi nahoji kwa maana mimi si mzoefu wa kesi.
Ndio nitakwambia.
Tuko kwenye kikao.
Tunabakisaga faini.
Tuko kwenye kikao. Haya.
Kwa sababu akishahukumiwa mtu pale ni kifungu au na ukishaonana na hakimu lazima itabadilishwa kuwa nini? Kuna kitu fulani ya kuzungumzwa pale. Nisiongee mambo ya mahakamani. Lakini ukishakubali wewe uzungumze yale yote na tukiweka maamuzi hapa, itakuwa ni wewe ndio unachukua yale majukumu, kwa sababu wewe ndio umeenda kufanya nini? Umeenda kushtaki. Na ndio maana sasa wewe mzee amekuja.
Karibuni.
Mama Sharo.
Be baba.
Mungu yupo.
Ni kweli.
Tuamini kwamba Mungu yupo. Lakini tunasemaga
Zamana ya kreti moja.
Lazima yeye kreti moja.
Yaani mimi niwaombe hivi. Mimi nimewapokea, tumeongea. Wewe hiyo si umesema utakuja Jumatatu vizuri? Wewe nenda, utakuja Jumatatu vizuri. Itakuwa vizuri zaidi.
Binti huyu mwenye umri wa miaka 19 ambaye alisaidiwa na Msamaria mwema maarufu kama Msukuma alipambana ili asitoroshwe na watu hao wabaya ambao walitaka kumwozesha kwa nguvu. Binti huyo alichukuliwa nyumbani akiwa uchi kwa sababu alikuwa anaenda bafuni kwa ajili ya kuoga, ndipo vijana hao waliokuwa na pikipiki wakamvamia na kumbeba. Binti huyo alipata fursa ya kuzungumza huku akisema endapo wazee hao waliofika nyumbani kwa niaba ya waliofanya uhalifu na waliofanyia ukatili huo wakisamehewa, basi atachukua maamuzi magumu ya kujitoa duniani.
Yaani mimi kwa kweli kama kesi itarudishwa nyumbani, mi wasahau, nitakunywa hata sumu mimi nife. Yaani kesi hamna kesi kurudishwa nyumbani. Mimi niumie hivyo, amenikuta mimi sina hata jeraha moja. Sijawahi, hajawahi hata lokota maembe nileteni ile alafu aseme aje ananishika mzobe mzobe ananizalilisha huko njiani alafu kesi irudishwe nyumbani. Hapana, yaani mimi sipo tayari. Bora nife. Nikisha kufa arudishe kesi nyumbani. Yaani niko tayari. Yaani nimesema hivyo mimi siko tayari kesi irudishwe nyumbani. Yaani wategemee kesi ikirudi nyumbani mimi bora nife. Nikifa kesi irudi nyumbani. Mama mmoja anaitwa Mama Karen. Alivyokuja akaniambia hivyo ujambo, nikamwambia si jambo. Unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Akaja akaniambia hivi, haya bana, mimi nilikuwa tu nimepita hapa hivi nikakuona, akasema nipitie hapa nje nje nikusalimie. Nikamwambia ah, asante. Sema ametoka kanisani akapitia hospitalini. Alipopita akaondoka, baada ya dakika 10 wakaja vijana wawili kwenye toyo, walipita na hii njia hivi, na wawili wakavuka fensi kwa pale. Walivyokuja wakanikuta pale nimeshamaliza kufua naenda kuoga. Nimefunga hii kanga hapa nilikuwa nimefunga. Sina nguo nyingine, nimevaa chupi ndani na sweta nimeligeuza. Naenda kuoga bafuni. Walivyokuja wakanipiga na fimbo na alama hapa hivi mguuni. Wamenipiga na fimbo ili ni nani nisipige makelele sana. Nikawa napiga makelele sana ili watu wanisaidie, kama wapo mtaani wanisaidie, watoke waje wanisaidie. Yaani walininyanyua tena, walininyanyua, alikuwa ananishika hivi akanibeba akaniweka kwenye pikipiki na nini, huyo mmoja akanishika hivi, alikuwa kwenye toyo, akanishika akanibana, akawa ananing'ata mabega ili nisihangaike. Kanipeleka huku napiga makelele, majirani huku wamesikia, tuko hospitalini wamesikia. Kaenda kafikia pale karibia kibanda cha mamdogo, nikawa namuita mamdogo, naomba unisaidie. Nikamuita Mama Sharo, naomba unisaidie. Nikaenda kwenye ile kona, nikawa nahangaika, tulivyohangaika nikaanguka chini. Nilivyoanguka chini ndo sasa katika ile kupambana kupambana, katokea kijana mmoja ambao ni Msukuma anakaa pale pale juu. Alivyokuja akanisaidia, akanivuta hivi sasa, na kuna mama mwingine alikuwa ananifungia kanga. Ndio hivyo mama mdogo akaja akanikuta na yeye pia akaja akanifungia kanga, tukaja akanipeleka kituo cha afya. Nimeumia hapa na hapa.
Hapa uliungua na nini?
Exo zimenichoma.
Nimekuchoma hapa wakati ulivyoanguka. Na hapo kwenye goti tena?
Na Hapa nilivyoanguka jiwe, nahisi ni jiwe ndo limeni nani.
Na wao walikuwa wanakuambia nini wakati wanakukamata?
Ananiambia tulia. Mimi naambia mnanipeleka wapi? Mbona mimi siwajui? Ananiambia tulia, acha kelele, tulia. Mmoja akanipiga kofi ya kichwa.
Walikuwa vijana wangapi?
Walikuwa vijana wanne, wawili kwenye pikipiki na wawili akiwemo huyo anaitwa Emmanuel.
Wote umewahi kuwaona labda kabla?
Hapana, sijawahi kuwaona. Yaani wafungwe, yani sijui. Yaani namuomba mimi kama ni rais ataona inani, yani wafungwe milele na milele, wasirudie tena, maana inaweza wakaomba msamaha wakasema siku nyingine akaja akafanya tena kosa na watasema hivi watasamehewa.
Binti huyu ambaye ni wa pekee amezaliwa na mwanamke aitwaye Flora Kivuyo. Yeye ana changamoto ya ulemavu wa kutosikia. Hapa anaeleza namna ambavyo jambo hili linamuumiza kwa mtoto wake, kitendo ambacho amekifanyiwa ambacho hakina heshima wala utu kwa jamii. Hivyo kuomba mamlaka husika iweze kuingilia kati, hasa katika vitendo hivi ambavyo ni vya udhalilishaji na ukatili.
Asanteni sana. Mimi ni mzazi wa binti huyu, ni mwanangu kabisa. Mimi nimeumia sana, nimesikitika sana. Ninachoomba serikali, Mama Samia, ninakuomba sana. Huyu mtoto wangu matendo aliyofanyiwa, amefanyiwa matendo mabaya. Vile vile mimi sijafurahi. Mtoto wangu amejifunza, ni mtaalamu wa mambo ya saluni. Vile vile ninaomba serikali inisaidie, ikimwezesha huyu mtoto wangu atakuwa amenisaidia na mimi. Kitendo alichofanyiwa mtoto wangu, mimi hata kuendelea kuongea siwezi. Mimi ni mzazi, wananidharau kwa sababu mimi ni mlemavu. Wao ndo wanaamua, wanaongea huko eti wapeleke nyumbani kwetu ng'ombe, wakati mimi mama mzazi nipo. Kitendo hichi mimi sijafurahishwa nacho kabisa. Ninawaomba mnisaidie kukomesha kitendo hichi. Vile vile mwanangu hata yani huko Mama Samia ukiona msaidie mwanangu, ndio namtegemea, akiwezeshwa akifanya ujuzi wake wa saluni mimi atanisaidia. Mimi sina uwezo kwa kweli. Sina uwezo wowote, namtegemea mwanangu. Yaani siwezi kuongea mengi kwa maumivu nilionayo, hayo yanatosha. Nisikia vibaya sana, nimesikitika sana. Yaani kwa kweli ninaona ndugu zangu wanajadili eti tusamehe mambo yatoke polisi, naona wananidhalilisha na kuninyanyasa mimi. Ninaona wananinyanyasa mimi sana. Mimi sijafurahi. Kwanza kabisa mama yangu, baba yangu mkubwa, mnanifahamu mimi vizuri. Kwa nini mnaninyanyasa? Mnataka haya mambo yatoke mahakamani yarudi nyumbani? Kwa nini? Mimi sijafurahi kabisa.
Agnes Mweta au Mama Sharon, yeye ndiyo mama mlezi wa binti huyu ambaye amefanyiwa kitendo cha ukatili. Anamsaidia binti huyu kuishi naye kwa sababu mama yake binti ana changamoto ya ulemavu. Hapa anaeleza namna ambavyo ameanza kupata matisho kutoka kwenye familia ambayo imefanya kitendo hicho, lakini pamoja na hayo kuiomba serikali iweze kuangalia usalama wake zaidi.
Ishiwa amani kwa habari nilizozipata kwa Wasamaria wema wa hapa Nduruma. Wamekuja watu watatu kunifuata, wakaniambia Mama Sharon kuwa makini kwa sababu mzee Tayai na huyu mzee hapa pamoja na familia ya kwao wote wanasema huyu Mama Sharon ana kiherehere, Mama Sharon mtoto sio wa kwake, tutamshikisha adabu. Kwa hiyo mimi ninaomba serikali popote mlipo, mimi ninatetea haki ya binti huyu na mimi ninaelewa nini maana ya ukatili. Ninapinga ukatili. Kwa hiyo sasa mimi kutetea haki ya binti huyu, jamii ya Nduruma hususan ya familia ya kwa mzee Tayai wananitishia amani, kuniambia watanikomesha, watanishikisha adabu. Sijui mpaka sasa hivi maisha yangu yako hatarini. Nisije nikachomwa kisu, nikauawa. Jamani, nikidhurika kwa lolote ni familia ya mzee Tayai Sumlei.
Huku akieleza walichokifuata wazee hao nyumbani ni kuja kuleta vitu ili jambo hilo liendelewe mahakamani pamoja na kuweza kuzungumzwa kimila ili liishe kabisa. Lakini amesema yeye kwa sababu ni mdau wa kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia, hapa anatueleza zaidi namna jambo lilivyo.
Siku ya leo kilichojiri, baba huyu kama kwenye mazungumzo walivyozungumza wazee wenye watoto wahalifu, amekuja alikuwa na 20,000 ambayo 20 ananiambia kimila ndio kreti mbili za soda nipokee. Mimi nilikataa kupokea hiyo 20,000 na wameniambia kwamba tukishaongea hivi mambo yarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi kwa kuwa ninaelewa elimu ya ukatili nimekataa kupokea, kwa sababu ningepokea ningemnyima huyu mtoto haki yake. Mimi ninachotaka haki itendeke na vitu kama hivi katika kijiji na kata ya Nduruma vikome. Kikawaida wamenipigia simu wakaniambia, Mama Sharon, upo nyumbani? Nikamwambia mimi Jumatatu mpaka Ijumaa nipo kazini, Jumamosi na Jumapili ndio nipo nyumbani. Basi tutakuja Jumamosi. Nikamwambia karibuni. Kwa hiyo wamefika, mambo waliokuwa wanayaeleza nimeona ndio sio, kwa sababu wao wananishawishi kesi itoke mahakamani irudi nyumbani. Nikawaambia kesi imeshafika mahakamani, mimi ninachotaka ni haki ya mtoto itendeke, sikubaliani na wao. Ndio hapo na nyie mkatuvamia kutukuta katikati ya maongezi.
Kwa tumefanya vibaya sisi kuwakuta katikati ya maongezi.
Hamjafanya vibaya, binafsi mimi nimefurahi na nimewashukuru kwa kuwa mnakuja paka huku vijijini kupata hizi habari. Binafsi mimi pekee niko hatiani katika kijiji hichi cha Nduruma. Habari zinazo trendi huko mtandaoni, familia hii na jamii ya Kimasai inasema itanikomesha mimi Mama Sharon, nina kiherehere kwa sababu mtoto sio wangu, ila nimesimamia jambo, nimelishadadilia jambo, ndio wamefika kwa lengo ya kunipooza mimi ili mambo yatoke mahakamani, na ni kitu kisichowezekana.
Baada ya waandishi kufika hapa, mambo yakaharibika kabisa na kikao kikavurugika. Wazee wakasema hawatorudia tena na wamekoma kabisa kushiriki vikao vya kumaliza mambo haya ambayo ni ukatili wa kijinsia ambao ulitaka kufanyika, lakini wao wanataka kumaliza haya mambo nyumbani. Baba mzazi wa kijana huyu ambaye ndiye aliyehusika kuja kumteka binti kumpeleka kusipojulikana, maana yake walitaka wamuozeshe kwa nguvu, alikuja hapa kwa ajili ya kutoa rushwa ili mambo hayo yaishe kabisa. Lakini mama ambaye anaishi naye, kwa maana kwamba mama anayemlea, alikataa katu. Lakini sisi tukapata taarifa kwamba kuna kikao kinachoendelea hapa.
Sema sirudii. Ila huyo dada bado atanidai gharama yake kwa sababu mtoto grupu langu ndio wamemuumiza mtoto.
Okay.
Mimi nitakaa vizuri tu.
Hiyo kikao mimi sintarudia bana. Nimekoma kwa sababu nimeona majuto makubwa sana. Na inatikiwa mpite kwenye mtaa ili uwafundishe watu.
Kwa hiyo bado watu wanahisi kwamba serikali haipo sasa.
Wanajua serikali ilipo, lakini bado wanajua mila zao, wanaweza akafanya jambo kama hili.
Kwa hiyo kupitia hichi mtaenda kuambia watu wengine.
Tena leo leo. Leo leo nitaanza kupiga simu
kwamba
msirudie kufanya kitu ambayo kilikuwa kwa kama ningepata nye na jambo ati kinanihusu kama huyu binti muite tu huyu ambayo bado sasa hivi haijafanyika polisi. Nataka kabisa nisaidiwe.
Za mimi moja kwa moja sikuwa kama mjumbe.
Kutwa
Ni sheria tu ifuate mkondo wake. Hata sio kimila tu, hata kama ni mahakamani ni sheria ifuate tu mkondo wake.
Sirudi. Kuja kuchukulia hata ugali sijala isije yangu.
Lakini bahati mbaya kila leo tunasema hiyo kitu hata kwenye vikao, lakini utakuta tu wamefanya hiyo kitendo.
Wanatorosha watoto wa watu,
wanatorosha. Ukimweleza kwamba usiendi kwa mtu kuchukua mtoto wa kike bila kufahamiana na wale wazazi, lakini hataki. Akamatwe afungwe basi.
Baada ya kubaini haya yote, wazee hawa wakajua kwamba wako hapa kinyume na utaratibu na kitu wanachokifanya wanavunja sheria na taratibu. Lakini pamoja na hayo, wanaminya haki za mtu mwingine kutaka jambo hili liishe kimya kimya ili binti huyu aendelee kuumia. Mila hizi zipo hasa katika kanda hii ya kaskazini. Mambo yanapofanyika humalizika kimya kimya kwa kutoa fedha ikiwemo pombe, lakini na soda vile vile bia, ambazo hizi zinapelekea kufanyika kwa jambo ambalo linaitwa ni msamaha, huku wakitumika wazee wa kimila ambao wamekuwa maarufu sana katika kanda hii ya kaskazini. Lakini mwisho kabisa wao waliondoka huku wakikiri kwamba hawatarudia tena kile ambacho walikuwa wanakifanya kwa sababu ni kinyume na utaratibu. Wakati kikao hiki kikiendelea katika eneo hili, tuliwapigia jeshi la polisi kuwaeleza kwamba kuna uvunjifu wa utaratibu ambao unafanyika katika nyumba hii, ila hakuna ushirikiano wowote ambao umepatikana. Tulimpigia mkuu wa polisi katika kata hii ya Nduruma, yeye alisema kwamba hilo jambo lipo nje ya uwezo wake. Hata hivyo, kila mtu ana nafasi ya kupingana na vitendo hivi vya ukatili na ulawiti ambavyo vinatweza mtu wa mtu, ikiwemo jambo hili la binti ambaye yeye alitaka kuozeshwa kwa nguvu, hasa kwa kutekwa saa 5 mchana.